Ndugu zangu, tulivyokuja hapa Tumbatu mwaka wa 2020 kuomba kura, mlituambia changamoto zenu zikiwemo swala zima la elimu, swala la afya, swala la barabara, swala la maji safi na salama, swala la gati na masuala mengine kadha wa kadha. Tulisema kwamba tutayatekeleza, tupeni kura zenu. Leo nafurahi kusimama mbele yenu kusema kwamba nyinyi wenyewe mmeona utekelezaji kwa vitendo. Tumejenga skuli ya ghorofa hapa, na hiyo ni mwanzo tu, tunakuja bado tutajenga mengi mengine hapa. Lengo letu ni kwamba wazee waliniambia katika maeneo mbalimbali, waliniambia kwamba watoto wetu sasa hivi wanakwenda skuli kwa shifti, wengine wanaingia asubuhi, wengine wanaingia mchana. Kule Pemba kulikuwa kuna wengine wanaingia mpaka jioni, shifti tatu kwa siku. Wakanambia watoto wetu wanakosa nafasi hata kusoma elimu ya dini. Tukawaambia tutajenga madarasa mengi, watoto wote wataingia asubuhi, mchana watakwenda kusoma dini. Leo tunajivunia, wakati tunaingia madarakani kwenye ilani yetu tulisema tutajenga madarasa 1500, tushajenga madarasa 4800 na mengine yanakuja yako njiani. Watoto wote watasoma asubuhi. CCM oye! Tunaajiri walimu, tutaendelea kujenga skuli zenye hadhi, skuli zenye maabara ya sayansi kama hii hapa, skuli zenye maabara za kompyuta, watoto wajifunze kompyuta mapema, lakini skuli zenye maktaba, skuli ambazo zitaweza kutoa vijana, na nafurahi kusema kwamba matokeo tumeshaanza kuyaona. Ufaulu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 sasa hivi umekuwa mzuri Zanzibar. Nawapongeza sana walimu kwa kazi nzuri wanaoifanya, na sisi serikali tutaendelea kuweka mazingira mazuri ya elimu ili tuweze kufanya vizuri, vijana wetu wapate elimu inayoendana kimataifa. Ndugu zangu, hiyo ni upande wa elimu. Lakini upande wa afya, wazee wangu wa Tumbatu mlituambia kwamba hapa mnapata shida kubwa. Anayegombea uwakilishi kasema hapa ilikuwa madaktari watoke huko kwa wiki mara moja kuja hapa. Mtu ukiumwa kuna ahadi kwamba utaumwa lini. Huwezi kuumwa Jumatatu ukangoja Alhamisi. Mkanaambia wengine wanapoteza maisha kwa sababu usafiri, wakati mwingine maji yametoka, hamwezi kuwapeleka haraka. Tukasema tutajenga hospitali yenye hadhi ya hospitali ya wilaya hapa hapa Tumbatu. Ujenzi mnauona unaendelea, hivi karibuni tutakamilisha. Tutaleta madaktari, tutaleta wauguzi, tutaleta vifaa, zana zenye hadhi ya hospitali ya wilaya. Mambo yote yatafanyika hapa hapa na operations zitafanyika hapa hapa.